Kwa jina naitwa REVOCATUS Peter, nimeokoka na mpenda Yesu. Shukrani zangu za kwanza zimwendee Bishop wa kanisa hili, Askofu wetu Wilson Mandota, pamoja na wachungaji ambao wako chini yake. Pia nashukuru kanisa hasa Section A amekuwa pamoja nasi kutenda kazi ya Mungu. Ushuhuda wangu juu ya maombi ambayo tuliomba mwaka 2021 ili Mungu atutendee matendo makuu. Ombi langu la kwanza nilikuwa naomba Mungu aokoe familia yangu. Hivyo basi namshukuru Mungu kwa sababu wazazi wangu wameshaokoka na baadhi ya ndugu zangu. Wahusika na utukufu namrudishia Bwana. Ombi jingine, ombi langu la pili nilikuwa nalo ni kwamba naomba Mungu azidi kuniinua maarifa kiuchumi pia na mambo yote ambayo nahitaji Mungu anitendee. Hivyo Mungu amezidi kunitetea. Hapo mwanzo nilikuwa siwezi kumiliki pesa au milioni 1, milioni 2, lakini sasa hivi kitu cha kawaida na hela zinaingia na napangia mipango yangu bila adui kuzigusa. Kwa hiyo Bwana ni mwema kwa sababu hapo mwanzo ilikuwa haiwezekani. Kwa hiyo adui aliyekuwa anakula mali zangu sasa hivi najua kwamba yuko kuzimu anateketea na moto. Yesu asifiwe. Lango la tatu ni kwamba Mungu anipe kiwanja karibu na huduma hii ili siende kununua mbali sana, hatimaye nikashindwa kuwa mshirika wa madhabahu hii au nikahama kwa sababu ambazo si nzuri. Kwa hiyo ninachomshangaa Mungu, nilimwomba Mungu naomba kiwanja ambacho kitakuwa karibu na maeneo ya kanisani ambacho hakitanikosti kwenda na kurudi ile gharama ambayo inakuwa ndani yake. Kwa Mungu akanipatia kiwanja maeneo ya Mteteni mpakani na Kwembe. Kwa hiyo namshukuru Mungu ni mwema, amenifadhili na amenijalia mapya. Kingine hata katika swala la uchumi, Mungu ameniongezea mfuko wangu hata sasa hivi na pikipiki nyingine. Kwa Mungu ni mwema, ni mwema, ni mwema, ni mwema, ni mwema.
Yaani hayo yote hayo wewe mwenyewe peke yako, wakati wenzio hawajapata hata moja.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninapohitimisha kwamba Roho wa Mungu ananiambia ukae katika madhabahu hiyo hiyo iliyokuokoa. Kwa sababu mimi toka nimeokoka hapa hapa, nimefundishwa hapa hapa. Pia maarifa ninayopokea katika madhabahu hii ndio inayonifanya mpaka sasa hivi nuru ya Kristo inaangaza ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo namshukuru Mungu. Mambo mengi sana namshukuru, lakini kwa leo yaishia hapa. Asante sana.